Anasema Said ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, inna ahadakum la ya'malu alhasanata fayadkhulu biha an-nar, hakika mmoja wenu anafanya mema kisha hiyo mema yake yamuingiza motoni. Kawaida ya mema yamuingiza mtu peponi ama motoni. Alafu mbele asema wa inna ahadakum la ya'malu sayyi'ata fayadkhulu biha aljanna, na mmoja wenu anafanya maovu, yale maovu yanakuwa sababu ya yeye kuingia peponi badala ya kuingia motoni. Maulama wanachanganua maneno ya Said ibn Jubair, wasema yule anayefanya mazuri kisha mazuri yake inampelekea kuwa na ujeuri na akadharau wengine, akajiona yeye bora zaidi, mazuri yake ni sababu yeye kuingizwa motoni. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min alkibr. Lakini yule anayefanya maovu na maovu yake ikampelekea yeye kujiona duni na kujidharau na kuona amekosea, kule yeye kujidhalilisha zaidi na kujua mapungufu yake mbele ya Mola wake ni sababu ya kupata rahma ya Mola wake na kuingia peponi.
MBTV, dira ya maisha yako.